Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari.
Fred Olsen Cruise Lines ni meli ya kitalii aina ya Boudicca imewasili visiwani Zanzibar kutoka nchini Misri na watalii takriban 800 kutoka mataifa mbalimbali wapo ndani ya meli hii, wamekuja Zanzibar kutalii. Lakini pia meli hii ina watumishi takriban 300. Angalia ukubwa wa meli hii na idadi ya watu ambayo inabeba. Wamekuja visiwani Zanzibar kutalii na kuangalia vivutio mbalimbali vya utalii, ikiwemo siku ya kwanza wanatembelea Mji Mkongwe kujifunza na kutazama historia kubwa ya Mji Mkongwe inayoibeba Zanzibar. Na siku ya pili watalii hawa watatembelea mashamba ya viungo Spice Farms, na vile vile watatembelea msitu wa Jozani kujionea wanyama aina ya kimapunju mwekundu ambaye hapatikani popote duniani isipokuwa Zanzibar. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Karibu uwe pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho uweze kuona jinsi watalii hawa ambavyo watainufaisha Zanzibar na kutangaza utalii wa Zanzibar kimataifa.
Watalii hawa wamepokewa na ngoma za asili ya Tanzania. Midundo ya ngoma hizi zikawafanya baadhi yao washindwe kuhimili na kutikisa miili yao. Wengine wakaenda mbali zaidi, wakazama mifukoni na kutoa walichonacho kuonesha kufurahishwa na utamaduni ambao ni tofauti na nchi wanazotoka. Wengine wakachukua picha kwa ajili ya kumbukumbu. Magari tayari yameshapangwa. Watalii wanashuka kutoka kwenye meli na kuingia katika magari haya ambayo yameandaliwa na kampuni ya utalii ambayo imewapokea wageni hawa na kuwapeleka katika maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii. Waongoza utalii wameshika namba ili kila mtalii aingie kwenye namba ya gari ambayo anapaswa kwenda nayo kufanya utalii.
Mtalii mmoja wapo ambaye yupo kwenye meli hii ni kutoka nchini Uingereza. What is your name?
My name's Paul.
What did you hear about Zanzibar?
What
What did you hear about Zanzibar?
have I heard? Well, very little. It crops up in children's books when you're so high, you come across the name Zanzibar and you think of mysterious countries a long way away and you want to go and visit them.
And today you're here.
And today we've finally made it, yes. I don't know what my wife's doing.
Where, which?
She's still buying something over there.
Yes, a lot of good things here. Which places are you going to visit?
Well, we're going to the Zanzibar evening later on, where we get taken to a hotel and we look over the city and we have a little drink or something, yes.
Is local cuisine? Yeah.
And tomorrow we're doing the tour which they call Sultan Heritage. Now, I'm not quite sure what that's about, but I'm sure we're going round Stone Town and a few other interesting places. Well, we thought this would be a very nice tablecloth on our garden table in the summer.
You buy kanga?
We do get summer occasionally, not very often, but when we have a summer, it is very nice.
Okay.
To have a table outside, chairs, put the cloth on, be lovely.
Yeah, it's going to be very lovely. But kanga has names. Do you know the names of the kanga?
No, I don't know any names.
You didn't read? It doesn't have a name? And the meaning of it, like this one, it has meaning.
Oh, yes. Oh, gosh. I didn't know it had a meaning.
Yes. Yeah, leo ni siku ya furaha, tufurahie sote means today is a happy day. All of us will have to be happy.
Oh, that kind of meaning, I can live with that.
What?
That is very nice. That's a good meaning.
You're welcome to Zanzibar.
Thank you very much indeed.
Yeah, mtalii amenunua kanga yenye maandishi mazuri, alikuwa hajui maana yake, nimemtafsiria, lakini anasema ataitumia kwa ajili ya kuitandika kwenye meza yake nyumbani kwake nchini Uingereza, ambapo meza hiyo huwa hutumika sana kipindi cha sama. Kwa hiyo atafurahia kipindi cha jua kule nchini Uingereza, atatandika meza yake na atafurahia na ataikumbuka Zanzibar.
Thank you very much.
You're welcome.
Bye-bye.
Yeah, there you go. That's this lady here.
Okay, thank you.
Thank you so much.
Thank you.
You like this colour?
Nice, looks good on you.
Yeah.
Amenunua blouse nzuri ambayo inapendeza. What is your name?
I like this.
You like this one?
I like this blouse, yes.
Thank you.
Where you get this one?
I bought it in one of the shop in town.
Yes, yeah, yeah.
Yeah, it's nice. I don't know if I can help you to get this.
Journalist.
Okay. Tell me, how was the trip
You're Well, we've been 4 days on the ship, so we're glad to get off. You know, it's because we went to Oman, and this is the next stop to here.
from Oman to here?
So it's a long time.
Okay, you were from Oman. Then where did you connect the ship?
Liverpool, England, yes.
Liverpool. So from Oman to Liverpool, then Sharm el Sheikh in Egypt, then you are here in Zanzibar.
Yeah. Sharm el Sheikh, yes, yes, yeah.
What did you hear about Zanzibar before, and what are you looking forward?
I heard about Freddie Mercury. You know the Queen?
The Queen, yes.
Yeah, you know Freddie Mercury, the singer?
The singer, yeah.
He's from here.
He was born here.
Yes, he's dead now.
He's dead, yeah.
Yeah, yeah.
Yes, yeah, that's sad.
Yes, yeah.
Then,
That's all I heard about the spices and everything. But so we thought we'd have a quick look today and tomorrow go on a tour and see everywhere.
yeah.
Where do you recommend?
I recommend like your schedule itself it is.
Yeah.
You can go to the spice farms. You can go to the Stone Town to learn the history of Zanzibar.
Yes, yeah. Yeah.
You can also go to Jozani Forest, whereby you can see the monkey, the red monkeys, which you can't find anywhere in the world except Zanzibar.
The monkeys, yes. Just there.
Yeah, and other places.
Right.
So what are you going to talk about Zanzibar after living here?
So it's very colourful, very musical, you know. It's very nice, yeah.
Yeah.
So I'll have to go back on now. So, but yeah, thank you.
Thank you so much, Catherine.
What's your name?
My name is Fatma.
Fatima.
Yes.
Nice, okay.
Thank you.
So tunaleta meli kwa mwaka zinaweza kuja 7 mpaka 12. Na tangu 2011 hili soko la utalii kwa meli kuja Zanzibar ndio lilianza kwa Wingi mpaka sasa hivi kila mwaka kuanzia Novemba mpaka March the following year tunapokea wageni. Kwa hiyo season ya East Africa kwa meli kuja ni Machi, ni Novemba mpaka March kwa mwaka unaofuata. Tumekuwa na utalii huu kwa muda wa sasa hivi tangu mimi nimeanza na experience tangu 2011 mpaka sasa hivi 2017. Na preparation ya utalii inachukua muda wa mwaka mzima, kwa sababu inabidi kuwasiliana nao, kueleza vivutio tulivyo navyo hapa Zanzibar. Tunaanza zile preparation na tukishapata confirmation kuwa wanakuja Zanzibar, ndio tunaanza kujiandaa na sisi wenyewe. Kwa kweli ni utalii mzuri, lakini unakuwa wa makini kwa sababu pia wageni wenyewe tunaowapokea wanakuwa ni wazee, ni watu waliokwisha kuretire, na wachache vijana ambao wanakuwa labda wana likizo ya muda mrefu. Watalii wanaokaa kwa meli ni utalii wa baharini, na wanapofika katika nchi fulani au mahali ambapo wanaweza kudock, wanashuka kwa utalii wa kawaida wa kutembelea vivutio vilivyoko katika ile nchi. Lakini wakiwa kwa meli pia wanaenjoy. Ukiingia ndani ya meli wanakuwa na vikundi vyao vya muziki, kunakuwa na swimming pool, kunakuwa na wana enjoy sunset, wana enjoy jua, wanarudi ndani wanakula, kuna restaurant kama kawaida. Yaani hii ni sawa na hoteli kubwa inayotembea baharini. Wana hizi nani table tennis wanacheza pia, na mazoezi, wana gym yeah.
Wengi wazee, kwa nini?
Wengi ni wazee kwa sababu pia utalii wa meli unahitaji uwe na kipato cha kutosha. Sasa kama wakiretire, wazungu wengi wanapokea malipo makubwa wakati wakiretire. Kwa hiyo na muda mwingi wamezalisha wakati wakiwa vijana, kwa hiyo wakifika uzeeni wanahitaji kutembea, basi ndio unakuta wanatumia kipindi kile pesa zao kwa namna kama hiyo.
Mabibi na mabwana, hiki ndo kipindi cha kutakisubiri mno kwa hamu, kukingojea kwa hamu mno TBC. Ukweli na uhakika. Shiriki TBC Safari kwa kushare picha yako popote uliko, iwe bara, visiwani ama sehemu nyingine huko duniani. Share picha yako ukiona talii.
Ujio wa watalii hawa imekuwa ni fursa kwa wajasiriamali wadogo katika sekta hii ya utalii hapa Zanzibar kufanya biashara ya kuuza bidhaa zao za aina mbalimbali, zikiwemo picha zenye michoro iliyonakshiwa rangi mbalimbali ambayo inaonyesha vivutio vya vilivyopo hapa Tanzania, ikiwemo wanyama, watu na ramani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, ambayo vyote hivyo vinaonyesha uhalisia wa Zanzibar na Tanzania. Mavazi yaliyoshonwa kwa ubunifu wa muundo wa hapa kwetu nyumbani pia ni wa kipekee ambao watalii watapenda na wanaweza kununua. Vile vile kuna kanga, vinyago na ubunifu wa bidhaa mbalimbali za asili ambazo mtalii atanunua na kupeleka nyumbani kwao kama kumbukumbu kwamba alifika Zanzibar na uwepo wa bidhaa hiyo ama zawadi hiyo ambayo ameinunua hapa Zanzibar kuwa nayo nyumbani kwake katika nchi yake pia itakuwa ni kuitangaza utalii wa Tanzania. Akipata mgeni atauliza, hii umenunua wapi? Nimenunua Zanzibar.
Ndege na abiria 400, lakini wanaenda mahoteli mbalimbali, huku kabana 100, huku mia ngapi, lakini hawa 900 wote wako hapa. Kwa hivyo kwa vyovyote itavyokuwa income yake itakuwa kubwa kuliko ni wageni wengine tofauti wanakuja kwa usafiri mwingine.
Bidhaa gani ambazo unauza?
Mimi yani mpaka kule ndani kule yote ni ya bidhaa yangu, mikoba hiyo, kuna masuruali, kuna mashati, kuna magauni ya kike, kuna haya maroprauni yani wanaita mapareo, kuna mashati haya meupe, kuna ya minazi, kuna vitu vingi tofauti, kuna hizo design ya necklace hizo hapo, ni vitu vingi tofauti. Kwa hivyo hata mgeni kama anakuwa anataka tuseme kitu kimoja, anaweza kukiona na chingine akashawishika akanunua, mambo yanakwenda.
Hapa na design tofauti na za spice, na karafuu, na hiliki, na uzile, mna mdalasini, mna nani chicken masala, fish masala, vanilla, saffron.
T-shirt nauza dola 7, dola 10, dola 15, inategemea na biashara ilivyo.
Na vipi wananunua? Wanapenda kununua bidhaa za nyumbani hapa?
Wananunua sana tu, wananunua sana. Hizo kwa baadhi ya meli ingine inakuwa kidogo inakuwa iko chini, lakini nyingi wanakuwa biashara iko nzuri.
Na huwa wanauliza aina ya maneno yaliyoandikwa na maana yake ama?
Kama hizi mathalan utakuta fulani imeweka la Swahili. Sasa yeye anakuwa na yeye anakuwa na tafsiri yake kwa sababu ile habari jambo nini kama hivi anauliza.
Hapa mimi nina culture, kwa sababu culture ni kitu muhimu katika biashara za utalii. Na kanga asili za Kizanzibari, na vitenge, na vikoi, na nguo za vitenge, kuna mitandio na hivi vingine vya Thailand. Unajua sasa hivi biashara lazima uchanganye. Kuna hizi wanaita wenyewe pareo, kuna mapuru yale. Ndo tunaika biashara.
Na unauza kati ya kiasi gani na kiasi gani kwa wao?
Kwa mzungu kanga mimi naanzia 15,000, ni sasa na dola 10. Lakini ndo unajua unachouza kitu lazima kuna mapatano. Inafika dola 8, kitenge na kwa naanza dola 25 mpaka dola 20 kwa sababu ni mita 4. Na unafahamisha kama hichi kitenge ni culture ya Tanzania, kanga ni culture ya Zanzibar. Basi kuwafahamisha wanafahamu, wananunua.
Na biashara kwa ujumla unaionaje?
Mpaka sasa hivi alhamdulillah, hii ni meli yetu ya mwanzo na imekuja kwenye baraka ni kubwa, manake sisi wenyewe tunafurahia na hisi biashara itakuwa nzuri. Na tunaiomba tu serikali idili sana na utalii. Unajua pato la Zanzibar tusidanganyane, ni utalii, japo kwa sasa hivi watu wanasema gesi, mafuta, lakini enzeni mimi naweza nkafa bado hayajachimbwa wala hayajaja juu. Naomba tu matua vile walete wageni wazuri ambao wanunua, na sisi serikali ipate na wao tua ipate, na sisi wafanya biashara dogo dogo tupate. Tunashukuru si haba sasa hivi serikali inajitahidi kuhusu mambo ya utalii.
Biashara inakuwa nzuri sana sababu tunakuwa tunapata hela kwa pamoja, tofauti tunavyokuwa kule madukani. Maana madukani unauza moja moja, unaweza kuuza mbili, ukauza moja kwa siku au baada ya siku mbili tatu, lakini hapo unaweza kuuza 10, ukauza 20.
Nikazungumza na watalii ambao walishuka toka kwenye meli na kwenda kutembea katika baadhi ya maeneo ya mji wa Zanzibar.
What is your name first and where are you from?
I'm from the Peak District, which is near Sheffield, near Manchester in England.
And what is your name?
Raymond Whiteley.
Raymond, you have been out. Where are you from?
We've been out.
You have been out.
Well, we went out of the gate, and instead of turning right down the seafront, we went straight on. And all round the back markets and, oh, you know, the shirts, Zanzibar and all.
The Vespa,
Yeah. Yeah, motorbikes and, yeah.
the motorbikes is known as Vespa.
Vespa. Oh, I know Vespa, yes, I know Vespa, yes.
Vespa, yeah, that's the name. Yes. So what other things did you see?
And then we went back to the seafront, looked in the Park Hyatt Hotel. We went in there, and then we've walked back along the beach and back now. And then tomorrow we're going on a tour on a coach to, I don't know, I can't remember, some about 4 different places. And now we're going in for some dinner and a shower and thing. Okay? Is that a good?
Yes, good. Nice.
Okay, thank you.
Thank you.
Andy.
Oh yes, we've walked and found our own way, and we ended up in the old, what was the slave market.
But we didn't go in because we're already on a trip tomorrow afternoon. So we've just gone to all the bazaars, the shops, and had a look round, and everybody's very friendly. And the best part, I've been to the docks and I've been taking pictures of the dhows, and some of the men were posing for me. So, and they go, so I've really enjoyed it.
Yeah.
That's the best bit.
Very nice people. Very nice people.
Nice people.
Yeah.
Yeah.
Did you buy anything?
No, we unfortunately we did.
No, we've not. Tomorrow, tomorrow.
Tomorrow perhaps we'll buy something.
Yes, well, because it kept raining, so we were dodging the rain.
Yes. But yeah, yeah,
But we did enjoy it.
yeah,
What are you going to say about Zanzibar when you go back to England?
Oh, I'll say it's a lovely place and the people are friendly.
yeah. Very friendly.
Yes, yes, absolutely.
Yes, yeah, yeah, yeah.
You're very beautiful.
Thank you.
Yes, yes.
And are you going to up to South Africa?
No, no, we're going to Mauritius and we should have been going to Madagascar, but apparently they have plague there, so we're not able to go there.
This plague there.
So,
So we're going to Mozambique first, and then the Port Reunion, and then
yeah, the Comoros Islands.
the Comoros Island, and then Mauritius.
Yes, yes. And then,
Yeah.
Then you take flight back to
And then we take
yes,
England.
flight from Mauritius to Manchester, 9-hour flight.
back to Manchester. To Manchester.
Okay.
And in Manchester, it'll be raining and cold.
Yeah.
So,
So you're going to miss Zanzibar and Africa.
sorry.
You're going to miss Zanzibar and Africa.
Oh, very much, very much.
Oh, yes, yes, yeah,
And the lovely Indian Ocean.
yeah.
Oh, it's absolutely something. It's beautiful.
Now, does it rain in November this month? Does it rain here all the time or?
It is the
Is it
Oh, I see.
season.
the rainy
It's a season.
Yeah.
season?
Yeah, I see.
Yes,
So for what, 3 months? 2 months, 3 months?
Yeah, approximately.
Yeah, yeah.
yes.
Does it? Yeah, yeah.
Fred Olsen Cruise Line, meli hii ya kitalii ilianza safari zake mji wa Liverpool nchini Uingereza, ikaja mpaka mji wa Sharm el Sheikh nchini Misri na imefika Zanzibar. Watalii wameshuka, wameenda kufurahia na kuona mambo mbalimbali ya vivutio vya utalii hapa Zanzibar. Inaondoka hapa Zanzibar inaelekea kusini mwa bara la Afrika. Huko itapita katika visiwa vya Shelisheli, watalii watashuka na wataenda kufurahia mazingira ya visiwa hivyo, na vile vile itaenda mpaka Mauritius. Baada ya hapo itaelekea Cape Town nchini Afrika Kusini, ambako huko itakaa takriban miezi 3. Na watalii ambao watahitaji kuwa South Africa watakaa, ama watahitaji kurudi katika nchi zao watapanda ndege na kurudi. Huo ni utalii wa meli kama ulivyojionea mtazamaji kwa hapa Zanzibar. Zanzibar imefaidika na nchi imefaidika kwa ujumla, wajasiriamali wamefanya biashara na nchi imepata mapato. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari.
Usikose kipindi hiki kila Jumamosi saa 3 kamili usiku na marudio siku ya Jumanne saa 7:30 mchana hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.